Muhammad. Inaaminika machozi ni njia mojawapo ya mtu kuonyesha hisia zake. Lakini vipi kama mtu huyu anatoa machozi ya barafu? Ndicho kilichompata mtoto huyu. Siku moja akiwa shule, mara ghafla akashangaa kitu kama jiwe limetoka katika chozi lake. Hakuelewa hali hiyo. Alipofika nyumbani, ilibidi aende kuwaeleza wazazi wake, na mara tu akiwa anawaeleza, kipande kingine kikatoka katika jicho lake. Wazazi wake walishangaa sana hali hii. Ilibidi kumpeleka mtoto huyu hospitalini kwa daktari maalum wa macho. Daktari naye akashindwa kueleza hii inasababishwa na nini. Hadi leo hakuna mtu ajuaye chanzo cha mawe haya. Imekuwa ni hali yake, na kwa sasa binti huyu ameizoea hali hiyo. Mtoto wa pili anaitwa Anna Belish. Huyu ni mtoto mwenye nguvu zaidi katika mikono yake. Baba yake anampenda sana binti huyu na anatamani siku moja mtoto huyu awe maarufu. Kwa sasa ana miaka 8 na ameonyesha kipaji cha kipekee cha kufanya mazoezi magumu, ambapo tukio hili lilimfanya yeye kuingia katika orodha kuu ya maajabu ya dunia katika kitabu cha Guinness World Record. Mwaka 2017 binti huyu aliweka rekodi nyingine ambapo aliweza kupima shabaha kupitia miguu yake, fanya yeye kuvunja rekodi iliyowekwa awali na binti mmoja wa Kiargentina. Inaeleza kwamba binti huyu amekuwa akifanya mazoezi kila siku, ambapo hii ikamjengea yeye umaarufu wa kufanya hivi vyote anavyovifanya akiwa na umri mdogo kama huu, ambapo pia anaweza kuvuta shabaha akiwa umbali wa futi 6. Dada huyu mwanzoni hakuweza kuvuta shabaha kiasi hiki. Mwanzoni alikuwa anakosa kabisa, lakini hakukata tamaa, alizidi kufanya mazoezi. Sasa anaaminika kama mtu wa pili duniani mwenye kipaji hichi cha shabaha. Mtoto wa tatu ambaye atakushangaza zaidi anaitwa Wang Kai. Huyu ni mtoto anayepatikana katika taifa la China. Ulishaifikiria kukata limao kupitia kadi za karata? Basi kama uamini, kijana huyu anafanya hivyo. Akiwa na miaka 3 alipelekwa katika shule ya Shaolin na akaanza kufanya mazoezi yake binafsi mara kwa mara. Hii ikampelekea yeye kufanya mambo ya ajabu kama hayo tunayoona ya kukata vitu mbalimbali kupitia kadi za karata. Kipaji hichi kimeonekana ni kipaji cha kipekee sana katika taifa la China. Bayezid Hossan, huyu ni mtoto anayetoka katika taifa la India. Huwezi amini, mtoto huyu ana miaka 5. Hali hii ilimpata kutokana na ugonjwa uitwao progeria, ambao ni ugonjwa unayemfanya mtoto aonekane mzee wangali akiwa bado ni mdogo. Lakini cha kushangaza, mtoto huyu bado yuko vizuri akilini, lakini haendi shule kwa sababu watoto wenzake humwogopa kutokana na hali yake alionayo usoni. Mtoto huyu anaishi na mama yake ambaye mama yake ana umri wa miaka 18. Alimpata mtoto huyu akiwa na miaka 14. Inasemekana huwa mara nyingi viungo vya mtoto huyu vinauma, hususani katika sehemu za maungo ya mwili. Hadi sasa mtoto huyu hana meno. Meno alionayo ni ya pembeni, lakini ya mbele yote yameisha. Hakuna mtu wa kumsaidia mtoto huyu. Wazazi wake wanajitahidi kumsaidia kusudi kila aendapo awe na amani. Mtoto huyu anaishi katika taifa la India. Nandan Ukrishan, huyu ni mtoto mwingine mwenye kipaji cha kipekee sana. Ni mtoto mwenye miaka 9, anaishi taifa la India. Anaweza kusoma macho yake yakiwa yamefungwa. Najua huwezi amini, lakini mama yake anasema aligundua hali hii mtoto wao aliyokuwa nayo pale alipokuwa na umri wa miaka 2, ambapo aliweza kusoma hata akili ya mama yake juu ya kuhisi ni kitu gani ambacho alikuwa akifikiria. Inasemekana hata hali yake ya kusoma hii mtoto huyu alianza kuionyesha akiwa shuleni, ambapo aliweza kufungwa macho na bado akaweza kusoma ni kitu gani kimeandikwa. Hii ni zawadi ya kipekee ambayo Mungu amempa mtoto huyu ya kusoma ufahamu wa mtu. Tilak Keisam, huyu ni mtoto mwingine mwenye kipaji cha tofauti sana. Watoto wengi wanapenda mchezo huu, lakini yeye ameuchukulia mchezo huu kwa namna ya kipekee sana, kwani mtoto huyu anataka kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuwekwa duniani. Kijana huyu huamka kila asubuhi baada ya chai na kuanza kufanya mazoezi haya kwa masaa 3, na kila siku baada ya chakula cha jioni masaa 4. Mtoto huyu amekuwa akifanya hivi mara kwa mara hadi sasa ameshaweka rekodi 2 katika mchezo huu. Muda huu Tunavyoongea ana miaka 2 katika huu mchezo. Mtoto huyu ameweka rekodi ya kutembea kwa namna hii mita 116 kwa sekunde 31.7, ambapo rekodi hii haijawahi kuwekwa kwa miaka 15 iliyopita. Wakati watoto wengine wanaangalia TV na kucheza michezo mbalimbali, mtoto huyu amekuwa akichochea kipaji chake kwa kufanya mazoezi mengi. Hii inaaminika kwamba ipo siku mtoto huyu atakuja kuvunja rekodi ya dunia katika mchezo huu. Evnika Sarkas, unaambiwa mtoto huyu ndiye mtoto mwenye boxing skills na punching za haraka zaidi, ambapo mtoto huyu amekuwa akishiriki katika mapambano makubwa na kuonyesha uwezo wake. Alishawahi kuahidi katika show moja ya televisheni kupiga begi mara 130 kwa sekunde 30, alafu ikatokea amelipiga begi lile mara 206. Baba yake hamruhusu mtoto huyu apigane na mtu yoyote, kwani baba yake anaelewa ni madhara gani ambayo yatatokea endapo mtoto huyu atapigana na mtu yoyote. Amekuwa maarufu sana akiwa na miaka 5. Sasa anajulikana karibia dunia nzima. Ameweka rekodi ya kupiga panchi 221 kwa sekunde 30. Inamaanisha amekuwa akipiga panchi 7 kwa sekunde moja. Hadi sasa katika YouTube channel yake video zake zimetazamwa na watu milioni 3. Mtoto mwingine anaitwa Wang Wuka. Huyu ni mtoto ambaye hapendi kuchezea magari au kufanya vitu vya kitoto kama watoto wengine wafanyavyo. Mtoto huyu hadi sasa ameweka rekodi ya kupiga vitenesi 15 kwa sekunde 10 akiwa na umri wa miaka 3. Alianza mchezo huu akiwa na mwaka mmoja. Hii ni kutokana na baba yake kuwa mdau wa mchezo huu. Baba yake anamuhusisha sana mtoto huyu katika mchezo huu, kwani anafanya mazoezi yake kila siku takribani masaa 5. Baba yake anaamini siku moja atampita mchezaji maarufu nchini China ajulikanaye kwa jina la Deng Jianghui, ambaye huyu ni mchezaji bora wa mchezo huu katika taifa la China. Video za mtoto huyu pia ziko trending kwenye mitandao ya kijamii, sana sana YouTube. Mtoto mwingine mwenye kipaji cha kipekee anaitwa Jessa Jane Macplan aka JJ. Binti huyu ana uwezo wa kumpiga kijana yeyote mdogo. Amepokea tuzo zaidi ya 179 akiwa na umri wa miaka 9. Alianza safari yake ya kucheza michezo hii ya Kung Fu akiwa na miaka 3. Wazazi wake walidhani ataacha mchezo huu baada ya muda, lakini baadaye mtoto huyu amezidi kuendelea na ndoto zake kama alivyoanza nazo akiwa mdogo. Mtoto huyu ana zaidi ya wafuasi milioni katika mitandao yake ya kijamii na ameonekana katika show mbalimbali ikiwemo Britain Talent na Ellen Show ya nchini Marekani. Miaka 13 sasa mtoto huyu amekuwa akihamasishwa na watu wa taifa la China, hususan katika mchezo wake huu. Amesema kwamba mtu pekee anayemhamasisha zaidi ni mchezaji wa movie aitwaye Jackie Chan.